إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, khutba ya leo tazungumzia yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Min hikmati llahi ta'ala, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, anfaddala ba'd makhluqatihi, ni kufadhilisha baadhi ya viumbe vyake ala ba'd. Wa min dhalika, na katika hayo, tafdhilu baadhi al-ayyam, ni kufadhilisha baadhi ya masiku ala ba'd, juu ya nyinginezo. Mithlu, mfano, tafdhili yaumi Arafa, kama kuifadhilisha siku ya Arafa, wa lailatul qadri, na usiku wa cheo, wa yaumi aljumaa, na siku ya Ijumaa. Likulli waqtin minhum fadlu, kila moja katika hii katika wakati yake ina fadhila yake, almukhtalif an ghairi, yenye kutofautiana na nyingineyo. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khairu yaumi, siku iliyo bora, talaat fihi shams, jua liliyochomoza, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Sasa siku iliyo bora, jua ambalo lachomoza asubuhi yake pale ni siku ya Ijumaa. Katika wiki nzima siku ya Ijumaa ndiyo siku iliyo bora. Kisha Mtume akaendelea, fihi khuliqa Adam, katika siku ya Ijumaa ndiyo Adam aliumbwa. Adam hakuzaliwa, sisi tumezaliwa, Adam aliumbwa. Wa fihi uhbita, na hii siku ya Ijumaa ndio Adam alishukishwa duniani. Wa fihi tiba alayhi wa fihi mata, na Adam alikufa siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndio kiyama kitasimama. Hadithu sahih kharajahu Al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih Abi Dawud. Hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin talat alayhi shams, siku iliyo bora iliyochomoza jua, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku ya Ijumaa Adam aliumbwa. Wa fihi udkhila aljanna, na katika siku ya Ijumaa Allah akamuingiza Adam peponi. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku hii ya Ijumaa Allah akamtoa Adam peponi baada ya kufanya lile kosa la kula ule mti. Wala taqumu saatu illa fi yawm aljumaa, kiyama kitasimama isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Hadithi hii sahihi, iko ndani ya Sahihi Muslim. Ndugu zangu katika imani, kabla siendelea na khutba, tujitahidini kwa wale walioingia sasa tuswalini. Nadhani kuna wengine wameketi, Ukiingia msikitini ukampata khatibu kwa juu mimbar, huruhusi kuketi mpaka usali rakaa mbili. Hii ni sunna, tujitahidini katika kuifanyia kazi. Hadithi ya tatu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, kwa hakika katika siku iliyo bora au masiku yaliyo bora kwenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Fihi khulika Adam, katika siku ya Ijumaa ndio Adam aliumbwa. Wa fihi qubidha, na katika siku ya Ijumaa ndio Adam alifariki. Wa fihi nafkhatu wa fihi as-saqa, siku ya Ijumaa ndio itakaopigwa ni parapanda, kuviviwa, na ndio watu wataanguka. Kisha Mtume akasema, fa akthiru alayya minas salati fihi, kithirisheni sana kuniswalia mimi. Fa akthiru alayya minas salati fihi, tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika sala zenu zadhihirishiwa na naletewa kwangu mimi. Qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa nu'radu salatuna alayka, vipi utaletewa au utadhihirishiwa sala zetu kwako wewe, na hakika wewe ushakufa, na hakika wewe ushaoza. Ndani meleka nafahamu kwa mtu akizikwa anaoza. Sasa masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani vipi utajua sisi tumekuswalia na aliweza kushakufa umeoza? Faqala, Mtume akasema, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala harrama al-ardi ajsad al-anbiya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameuharamishia ardhi miili ya mitume. Sasa mitume yote la watu hawafukua, hatuwezi kuona mitume. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha katika umma huu. Mtume ambaye anayefahamika ni mtume mmoja peke yake, na mitume waliokuja duniani ni 124,000, 124,000, 124,000 ndio mitume waliokuja duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo twajua amezikwa Madina, na mtu yuweza akenda akaonyesha hapa nimezikwa mtume, licha utaona kaburi lake. Lakini ukasikia sawa katika mitandao Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp na nyinginezo, leo utaona watakuandikia sijui Nabii Ayub amezikwa kadha, Nabii Hud amezikwa kadha. Si kweli, ni urongo. Si kweli na ni urongo. Hasa hasa watu wa Maulidi, hawa masufi ndio wana matatizo haya. Wala sizungumzi jambo hili kukashifu, nazungumza uhalisia. Narudia tena, hakuna mtume anayejulikana aliyezikwa isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wengine wote hakuna dalili. Hakuna dalili ukadabia alizikwa hapa, hakuna. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio anajulikana wazi kwa amezikwa wapi? Madina. Ama maimamu tufahamu kama Imamu Shafi rahimahullah taala amezaliwa Gaza kule Palestine. Licha kwa Imamu Shafi ahusiana na mtume kwa babu wa sita, ni Mkuraishi. Mamake alipokulia akamleta Makka kuja kusoma. Kisha Imamu Shafi akaja Madina akasoma, kisha akaelekea Baghdad. Sehemu ya Iraq ilikuwa ni sehemu ina elimu kubwa. Akaenda kule akasoma, kisha baadaye akaja zake Misri. Imamu Shafi amekufa kaburi lake liko Misri. Au mitume hakuna anayejulikana isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hii sahihu Abi Daud, ameitaja Sheikh Albani akaisahihisha katika Sahih Abi Daud. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaendelea katika nukta nyingine, ni kuwa haifai kufunga safari kwa ajili ya kuzuru kaburi. Hii nukta muhimu tutakuja izungumzia inshallah katika zitakazokuja katika khutba. Haifai kufunga safari. Kwa mfano mtu akasema leo mimi nafunga safari nenda kuzuru kaburi la Mtume, anaambiwa hiyo ni safari ya maasiya na anaandikiwa madhambi na ni safari ya uzushi. Yule ambaye anayefunga safari kwenda kununua tembo, huyu madhambi yake ni makubwa, lakini hayashindi ya huyu. Hili ni nukta nikizungumza hapa, kuna baadhi ya watu waweza wakaona mimi nasema nini. Maasiya sheitani hapendi, licha ya kushawishi, sheitani anapenda sana uzushi. Hii nukta nataka niweke wazi. Bid'a, uzushi, sheitani ndo anapenda zaidi, kwa sababu mtu yeyote anayepata mtihani wa kufanya maasiya kisha akipatiwa nasaha, kuna kitu ama mtu amefanya maasi, kwa mfano la kadhallah, Allah sikadirie wala wasio hivyo. Kwa mfano mtu akazini na mwanamke akafanya tendo la uzinifu, baada ya kile kitendo kuna kuja kitu anajuta, kwa nini nimefanya hili jambo? Au akiingia msikitini akisikia adhabu za wazinifu, pale pale anakuwa na hofu, namuomba Allah nijalie niache. Lakini mzushi kwake anaona ni dini. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadithi ya nne, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawm aljum'ati fi jama'atin. Sheikh Albani amesahihisha katika Sahih al-Jami'. Bora ya swala mbele ya Allah ni swala ya alfajiri siku ya Ijumaa kwa jamaa. Nadhani hapa kwetu kuna watu wananiangalia, hakuna wanawake, labda wanawake kwa kule. Wenye kuswali swala katika misikiti ni wanaume. Sisi wanaume ni jambo la lazima kuja misikitini kuswali swala tano. Allahumma labda kutokee dharura, mvua nyingi, hali ya hatari, labda kuna vipanga vipanga huko, kuna wahuni, au labda wewe ni mgonjwa. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume hawaji misikitini, wanasali nyumbani kama wanawake. Hili ni dhambi kubwa. Na swala hii ya alfajiri, mtu asipoonekaniwa msikitini ana chembe chembe za unafiki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala iliyokuwa nzito kwa wanafiki ni swala mbili, salatul fajri na salatul isha. Sasa ikiwa mtu yoyote swala ya alfajiri haji msikitini na swala ya isha haji msikitini na hana udhuru wowote, huyu ni mnafiki kwa maneno ya Mtume. Leo tuangalie, tumeswali alfajiri, Mtume sema swala iliyo bora mbele ya Allah ni swala alfajiri siku ya Ijumaa fi jamaa, kwa jamaa. Mtu akawai jamaa. World Cup imeisha, imechezwa Amerika, Mexico na Canada. Waislamu kote ulimwenguni, wengi katika Waislamu wametazama game. Imeanza saa 5, saa 7, saa 10, mtu anaangalia game, lakini mtu anashindwa kuja kuswali msikitini salatul fajri. Atakuja msikitini salatul fajri, labda kumekuja mwanasiasa fulani atatoa shilingi 10,000 10,000, mtu atakuja msikitini. La itangazwe msikitini kuwa hapa mwenye kuswali safu ya mbele hapa atapata 100,000, wallahi msikiti utajaa mpaka kule Maweni Hardware. Hadithi ya tano, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Akthiru salata alayya yawm aljumaa wa lailata aljumaa, kithirisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa na mchana wake. Ile jana Alhamisi kuamkia Ijumaa pale magharibi, pale itakapoingia magharibi ile ya jana ile pale waanza kumswalia mtume kwa wingi. Na saizi unamswalia mtume mpaka jua kuzama. Kisha mtume akasema, faman salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra, yeyote atakayeswalia mimi mara moja Allah atamswalia mara 10. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala anakurehemu na anakuwafikishia katika mambo yako. Na hii hadithi Sheikh Albani ameisahihisha katika silsila as-sahiha. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumswalia mtume halihitaji mtu awe na udhu. Hizi adhkar isiyokuwa Qur'an, si lazima mtu awe na udhu. Aweza mtu akamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ilhali hana udhu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Mtu akithirishe haya, walbaqiyatu salihat, mtu akithirishe maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, mtu akithirishe maneno haya kwa wingi. Lakini leo masikitiko makubwa, mtu anatembea kuanzia hapa mpaka Wema Center kule, huku anakula njugu au anakula sunflower au anakula ubani au anazungumza mambo ya porojo porojo, sio Arsenal, Chelsea, sio mambo ya kisiasa siasa. Tunapoteza ndugu zangu katika imani. Hii dunia ndugu zangu katika imani, sisi tunapita. Tukipiga miaka 100 inayokuja itakuwa hatupo, watakuwa wako watu wengine. Sasa tuonesha wazi kwa ni lazima mtu saizi mtu ajiandae, kwa sababu ile malakul maut akija kuchukua roho hasubiri huyu mtoto kazaliwa leo ana sekunde kadhaa au ana masaa kadhaa kwa kuzaliwa, anachukua roho yake. Sasa yule mwenye akili ni kujiandaa na siku ya kiyama, na ni mtu kujiandaa na siku ya kifo. Hii dunia tutapita. Leo masikitiko makubwa, angalia sasa hivi skuli zimefungwa, shule wiki hii nadhani zimefungwa. Hii ndiyo fursa ya watoto kuja misikitini na kusoma. Hata watu wazima njoo msikitini usome, kwa sababu katika wale watu saba ambao watakaofunikwa na kivuli cha arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yuko na arshi, arshi na kivuli. Katika wale watu saba kuna mtu mmoja, wa rajulun qalbuhu mu'allaq bil masajid, na mtu yule ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema hii ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mtu kila wakati wampata msikitini, na hii dalili nzuri, kila wakati unaonekana msikitini. Dalili maana ya pili ni mtu kukiadhiniwa, akisikia adhana anakimbia msikitini. Lakini wengi wetu sisi, watu wengi wanaonekana msikitini siku ya Ijumaa. Na hii ndugu zangu katika imani si jambo zuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala huabudiwa kila wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwabudu kila wakati mpaka ile mauti na kufikia bado uko katika ibada. Sio mtu kijana anaanza kutesa tesa na kufanya uovu, asa mimi nikifika miaka 60 ndio nitafanya ibada. Nani alikwambia kama utafika miaka 60? Ndugu zangu katika imani, umri huu hauko katika mikono yetu. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametupa umri, na hujui umebakisha siku ngapi, hujui umebakisha masaa mangapi, hujui umebakisha sekunde ngapi. Inawezekana mtu ukaondoka wakati wote. Sasa mtu asipige mahesabu kwa ati mimi mpaka niwe mgonjwa, nishikwe sijui na kansa, sijui nishikwe sijui na nini. La, la, la. Mauti inakuja bakhta. Vijana, nikimalizia kama mimi vijana, tuacheni mambo ya anasa. Vijana tuacheni mambo ya anasa, mambo ya uzinifu, Mambo ya uraibu si mambo yetu. Waislamu si wazinifu, Waislamu si waraibu, Waislamu si wahuni. Muislamu ni kioo cha jamii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni wale ambao Waislamu wenzake wamesalimika naye kwa ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu. Sasa leo ukimwona Muislamu anatukana watu, anagoa watu, anakejeli watu, anadharau watu, anawaudhi watu kwa mkono wake, huyo hajafahamu maana ya Uislamu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan au liyasmut, yule ambaye mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho azungumze maneno kheri au anyamaze. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, yote tunayazungumza haya yanadhibitiwa. Siku ya Kiyama utaelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ulizungumza siku fulani, sehemu fulani, wakati fulani, na ulikuwa na fulani na fulani. Bali ardhi ile pia itatoa ushuhuda. Leo angalia vijana wengi wameingia katika mungokaa. 100% vijana wengi wamechizika kwa sababu ya kula yale majani yale. Majani yale hata mbuzi ali. Asili ya mnyama mbuzi, kondoo, ng'ombe wanakula nyasi, lakini hawayakaribii. Mwanadamu anayakaribia, ndugu zangu katika imani. Sasa haya si mambo yetu sisi. Hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini siku ya Kiyama watakapo watu ingia peponi, watu watastarehe, itakuwa hakuna tena ibada, ni watu kustarehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana yawm aljumaa wa lailata aljumaa fa akthiru as-salata alayya, itakapokuwa siku ya Ijumaa, yani mchana wake na siku yake, kithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani ni Hasan katika Sahih al-Jami. Na ndugu zangu katika imani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama wanaofahamu baadhi ya watu kwa kupiga ngoma, la, haikuja hivyo. Iliposhuka ile aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sisi kawaida tunafata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Masahaba walimfuatia Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, vipi tukuswalie? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hivi ndio kumswalia Mtume. Sheikh Al-Albani katika sifatu salati Nabii sallallahu alayhi wasallam ametaja sigha saba, tutakuja zielezea inshallah, si matamshi saba ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini unaweza pia kusema Allahumma salli ala Muhammadin, lakini hivyo wanavyofanya wale kupiga ngoma Allahumma salli ala Muhammadin, la la la, hakuna mambo kama haya. Uislamu hatukuletwa kupiga mangoma mangoma. Hizi ngoma ninazokusudia hizi matwari si yetu. Matwari si ya wanaume, ni ya wanawake. Watu hawaelewi. Wanawake ndio wanaruhusiwa siku za harusi na siku za Eid, wao kwa wao wapige matwari. Sisi hatuhusiki. Hakuna hata sahaba mmoja aliyeshika twari. Ndugu zangu katika imani, nikizungumza mambo kashifu nitakujaelezea mambo kiuwazi ili watu waelewe. Hakuna hata sahaba mmoja, hala hakuna hata hawa maimamu wanne kuwa ilithibiti kwa wao alionekana Imamu Shafi akipiga twari. Hakuna. Bali kuna kauli ya salaf yasema kuwa mwanamume yote akionekana anashika twari anadhaniwa vibaya. Mwanamume yote akishika twari anadhaniwa vibaya, anaonekana kama yeye kama wanawake. Kama yule mwanamume ulifanyishwa na wanawake anadhaniwa hivyo wakati wa salaf. Leo angalia, watu wapiga matwari mpaka mikono toka damu. Watu wapiga matwari ndani ya misikiti. Msikiti watakaniwa watu wawe kimya. Siku moja Umar radhiallahu anhu Alipata watu wawili ndani ya msikiti wanapiga kelele, kelele angalia ndani ya msikiti wanazungumza kwa sauti, na hii tabia tuko nayo. Si kama leo nikizungumza juu ya khutba hapa ni lazima khatibu azungumze kwa sauti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa khutba sauti yake huwa juu na mtume huwa mkali. Lakini ikiwa tumeketi kawaida hivi haturuhusiwi kupiga makelele sauti juu. Umar akawaona akawaita, njoni hapa. Na wamjua Umar radhiallahu anhu alikuwa kimchezo. Min aina antuma, mtoka wapi nyinyi? Kashakasirika. Min at-Taif. Kasema sisi kutoka Taif. Asema mna bahati nyinyi. Leo ingekuwa ni watu wa Madina ningewatandika mpaka mkakoma, mkawaumiza. Kwa sababu nini? Watu wa Madina wana elimu. Akawapatia udhuru kwa sababu hawajui. Sasa hawa jamaa zetu wanapiga matari ndani ya msikiti na zumari ndani ya msikiti. Alafu asema naswalia mtume. Hakuna kuswalia mtume pale. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka wa la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.